Kwa majina naitwa Mhandisi Farid, ni mchezaji wa Maji Sport, timu ya Wizara ya Maji. Timu ya Wizara ya Maji, Maji Sport, imejiandaa vizuri kwa mchezo wa jana wa mpira ambao ulichezeka saa 3 asubuhi uwanja wa Serini Arusha, ambapo timu ya Maji ilicheza na timu ya AUSA, Mamlaka ya Maji Arusha, na timu ya Maji ilifanikiwa kupata goli 2-1, ambapo ni ushindi mzuri. Pia leo timu ya Maji ilikuwa na mchezo wa kamba wanaume, ambapo wanaume walikuwa wanavutana na Wizara ya Mambo ya Ndani, pamoja kamba wanawake walikuwa wanavutana na Temdo. Kikubwa timu zote ziko vizuri, na tumekuja hapa kutafuta ushindi ili kuweza kunyanyua jina la Wizara ya Maji juu. Kikubwa kwa mchezo wa leo tulikuwa tunacheza na Maji kamba wanaume pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani, ambapo kwa bahati iliyopo kuna changamoto ndogo ndogo. Hali ya hewa ya Arusha ni unyevu unyevu, mvua, kwa viwanja vingi vinakuwa vina hali ya matope. Kwa hiyo kwa bahati mbaya timu ya kamba wanaume ilishindwa kupata matokeo mazuri, ila katika kundi lililopo hakuna kitakachoshindikana, ushindi tutaweza kupata.
Kwa majina naitwa Millicent James, natokea Wizara ya Maji, ni mchezaji wa mchezo wa kuvuta kamba, timu ya wanawake. Leo tulikuwa tunavuta kamba na timu ya Wizara ya Mambo ya Nje, lakini kwa bahati mbaya na kutokana jinsi tulivyojiandaa wametuogopa, hawakuingiza timu. Kwa hiyo tumepata pointi 2 za mezani. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini kutokana na jinsi tulivyojiandaa kwa mechi ya kesho, tunaamini mambo yatakuwa mazuri kutokana na jinsi tulivyojiandaa. Michezo hii imefanyika hapa kwenye viwanja vya shule ya sekondari Ngarenaro jijini Arusha.
Maji mikono juu, mambo ya ndani mikono juu, kaa tayari, shika kamba. Kaa tayari, shika kamba. Mambo ndani. Mambo ndani. Maji mikono juu, kaa tayari, shika kamba.
Kwa majina naitwa Feliciana Mpanda, mwenyekiti timu ya Wizara ya Maji. Siku ya leo huu ni mchezo wa tatu sasa. Asubuhi tulikuwa na mechi ya kamba wanaume na wanawake, ambapo kwa kamba wanaume tulikuwa tunakutana na wenzetu wa mahakama. Mahakama wametushinda kwa pointi, wametoka kwa michezo yote miwili. Lakini mchezo wa pili wa wanawake kamba ilikuwa ni Wizara ya Maji pamoja na Meru DC. Lakini katika mchezo huo Meru DC hakuweza kutokea, hivyo tumepata pointi zetu 2 pamoja na magoli na pointi 2 na ushindi wa mara 2. Na saa hizi sasa tulikuwa na mchezo kati ya timu yetu ya netball Wizara ya Maji pamoja na Meru DC. Lakini pia Meru DC hawakuweza kuonekana. Kwa maana hiyo sasa sisi timu yetu ya Wizara ya Maji tumepata jumla ya magoli 40 na pointi zetu.